Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Tuutumieni umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Kila anayeweza kuutumia kwa maslahi ya kiuchumi au tumie umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Anayeweza kuweka saluni kukata nywele kwa kutumia umeme aweke. Anayeweza kuchoma vyuma katengeneza madirisha aweke. Anayechoma mageti afanye. Kila anayeweza kutumia umeme kwa maslahi ya kiuchumi afanye. Lakini umeme huu pia utakuza uwekezaji ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu hii. Pakiwa na umeme wa uhakika haukatiki, wawekezaji bila shaka watakuja na shughuli za uwekezaji zitaendelea vyema. Baada ya kusema hayo, niwatake Wizara ya Nishati na waziri wake mkuu ambaye ni naibu waziri mkuu yuko hapa, lakini vile vile shirika letu la TANESCO kuhakikisha kuwa mradi huu unakamilika kama tulivyojipanga. Mwezi wa 9 mradi ukamilike na Katavi ianze kupata umeme wa uhakika. Lakini mbali na kuwasha umeme wa uhakika kupitia kwenye gridi, kuna shughuli nyingine ya usambazaji na uunganishaji wa umeme kwenye taasisi, lakini hata kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo TANESCO, kazi ya kuleta umeme kuingiza kwenye gridi ikimalizika, mjipange vyema na shughuli ya usambazaji na uunganishaji umeme kwa watu. Kwa ndugu zangu wa Mlele na Katavi, umeme huu ni gharama, nimesema fedha hapa. Kuna bilioni 48 ujenzi wa kituo, lakini bilioni 116 kujenga njia za usambazaji na kupokea umeme. Kwa hiyo umeme huu utakapokuja kutumiwa ulipwe kama mtu anavyotumia. Umeme si huduma, ni biashara. Ni huduma kwamba inakupa uwezo kutumia na kutumia kiuchumi, na kwa maana hiyo lazima tulipe umeme ili umeme uendelee kuwaka, vituo vyetu vifanye kazi vyema, njia za usafirishaji zitunzwe salama, umeme uendelee kuwaka. Natambua na hapa nashukuru sana baadhi ya wananchi ndani ya mkoa wa Katavi wamekubali umeme upite, fidia ifuate baadaye. Nawapongeza sana ndugu zangu kwa moyo huo. Lakini nataka niwahakikishie kwamba wale wote walioko maeneo ambayo mradi umepita tumelipa fidia nusu, na nimeambiwa kuna kama bilioni 4 zaidi zinatakiwa za kuja kumalizia fidia. Niwahakikishie fidia ile tunakuja kuilipa. Lakini nawashukuru kwa moyo mliouonesha, mradi wa maendeleo upite, fidia baadaye. Huu ni moyo mkuu, nawashukuru sana ndugu zangu. Miradi hii ya umeme ni sehemu ya miradi mingine kadhaa kama ilivyosemwa na mkuu wa mkoa katika sekta za elimu, afya, maji, lakini pia kilimo. Umeme ndio huo tumeuzungumzia.